A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ar-Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba qal laisa al-a'ma man ya'ma baswaruhu innamal a'ma man ta'ama basiratuhu. Allahu akbar. Ndugu zangu, ni vijineno vifupi sana lakini ni maneno mazito sana. Anasema sio kipofu yule ambaye haoni, bali kipofu ni yule ambaye hana baswira. Kipofu ni yule ambaye mantama baswiratuhu, ni yule ambaye baswira yake, maono yake, mtazamo wake umekufa, haupo, hana baswira. Huyo ndiyo kipofu shekhe. Katika akili zetu ndugu zangu Waislamu, tumebeba ule mtazamo wa kwamba kipofu ni yule ambaye haoni, lakini huyu ambaye ana macho lakini ni jahilu, ni mjinga wa wajinga, yeye ndiyo sio kipofu. Angalia Bwana Mtume Muhammad anavyotufunza hapa. Anatuambia yule ambaye haoni, anasema huyo sio kipofu. Kipofu ni yule ambaye amekosa baswira. Kipofu ni yule ambaye amekosa maono, mtazamo, utambuzi, akili. Huyo ndio kipofu shekhe. Na ndugu zangu, nataka niseme hapa vizuri na haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, miongoni mwa vitu ambavyo vinatufelisha katika maisha yetu ni kukosa utambuzi, kukosa baswira, kukosa maono fulani, kukosa kuto kuangalia mbele ni nini kitanitokea. Ndio maana mtu umepata milioni 10, milioni 20, unahitaji kufungua biashara lakini hauna utambuzi, hauna maono, hauna baswira. Ni jinsi gani biashara yangu mimi nitaifanya? Je, nikifanya biashara hii, biashara hii itanifikisha katika malengo yangu? Je, hizi pesa nikizitumia hivi zitakuja zitaleta faida? Je, biashara hii nikiiweka hapa inaendana na hii sehemu? Je, maono, baswira, utambuzi, mtazamo. Wengi wetu hilo hatuna ndugu zangu, ndio maana tunafeli maisha. Mtu umepata milioni 50, milioni 100, lakini haujui ni jinsi gani utazitumia uendeleze maisha yako. Mal asafi shadidi, unazitumia zinaisha, hujafanya lolote katika hizo pesa zote ulizokuwa nazo. Kwa sababu gani? Hauna mtazamo, hauna maono, hauna utambuzi, akili yako haifanyi kazi. Unakwenda kuweka biashara yako sehemu ambayo haistahiki, haiendani na hiyo sehemu, biashara inafeli. Unakwenda unaweka biashara ambayo ni ya bei ghali sehemu ambayo kuna maskini hawawezi kununua, biashara haiendi. Unakuja unamlaumu Mungu kwamba haupati riziki, lakini hapana, ni kwa sababu haukuwa na maono, haukuwa na utambuzi wa hilo. Umekwenda kuweka biashara sehemu ambayo haistahiki. Umefanya jambo lako lolote lile, lakini jambo hilo umelifanya ndivyo sivyo, na ndio maana haliendi. Kwa sababu gani? Haukuwa na utambuzi, baswira. Laisa al-a'ma man ya'ma baswaruhu, sio kipofu yule ambaye haoni, hana macho, huyo sio kipofu. Innamal a'ma man ta'ma basiratuhu, hakika ya kipofu ni yule ambaye hana utambuzi, hana baswira. Baswira yake imekufa, utambuzi wake umekufa, maono yake, kuangalia mbele. Je, nafanya nini? Napangilia hichi vipi? Elimu yangu niliyosoma hii, digrii yangu hii niliyosoma, je, nikienda kupata kazi baadaye hapo, kazi nitakayopata, mshahara nitakayopata, nitaufanyia nini? Nitakula tu au tazamo, maono, utambuzi, Ujuzi, kuitumia akili yako vizuri. Wengi wetu tumefeli katika hili ndugu zangu, na ndio maana mabarabarani huko ma PhD yamejazana, mtu hajui jinsi gani ataitumia elimu yake aliyosoma. Mabarabarani huko ma masters yamejazana, mtu hajui ataitumia vipi masters yake. Kwa sababu gani? Amesoma, ndio anayo elimu, lakini amekosa baswira, amekosa baswira. Laisa al-a'ma man ya'ma baswaruhu innamal a'ma man ta'ma basiratuhu. Huyo ndio kipofu. Kipofu ni yule ambaye baswira, hana baswira. Ndio una PhD, una masters, ni dokta, lakini hauna utambuzi, haujui ni jinsi gani utaiendesha elimu yako. Na ndio maana tunafeli maisha. Mamasters yamejaa mabarabarani huko, lakini ni maskini wa kutupa. Unakuja unampata mtu darasa la 7, lakini ana mtazamo, ana baswira, ana maono, ana maisha mazuri. Kwa sababu gani? Ametumia kale kaelimu kake ka darasa la 7, kale kadogo kale, ndiko kamemfikisha pale alipofika. Wewe na masters yako, degree yako, PhD yako, lakini haujafika kokote kwa sababu haujaitumia, umeiweka tu kwenye makwapa. Kwa hivyo ndugu zangu, mtazamo, utambuzi ni jambo muhimu sana katika maisha yetu ambayo tunaishi. Anasema absaru nnasi man absara uyubahu. Anasema, anaendelea kusema na kutuambia, yule mwenye kuona zaidi, ndugu zangu, mwenye kuona vizuri kabisa ni yule mtu ambaye anaona aibu zake. Anajua kwamba mimi nina aibu fulani, nina matatizo fulani, je, nitayatatua vipi? Huyo ndio mtu mzuri na ndio mwenye kuona, ndio mwenye akili zaidi. Huyo ndio mtu mzuri. Aibu zako unazitambua na unapigana ni jinsi gani utazitatua aibu zako, ni jinsi gani utaziondoa, ni jinsi gani utayatatua matatizo. Huyo ndiyo mtu mwenye basira, ndiyo mtu mwenye maono na utambuzi mzuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.